Rafiki mpenzi na mtazamaji wa chaneli hii, ni muda kidogo ambako nimeupload videos, lakini siku ya leo kuna jambo la muhimu ambalo ninaamini litaweza kutusaidia hasa kwenye nyanja ya mahusiano. Ujumbe wa leo unawahusu wale ambao kwenye ndoa na wale ambao bado, kwa sababu wote tunakabiliana na changamoto ya mahusiano. Siku ya leo tunajifunza usifanye haraka kuvunja mahusiano. Hii inahusiana na habari ya talaka, lakini pia na kuvunja mahusiano hasa ya uchumba na mahusiano mengine ya kimapenzi. Kwa nini nasema usifanye haraka? Kwa sababu kuna wengi ambao wamefanya haraka na wamekuja kuingia kwenye majuto, na wengine walifanya haraka wakaja kukutana na watu ambao hawakuwa sahihi. Lakini wengine walifanya haraka kumbe waliowapoteza ni watu walio bora. Lakini wengine walifanya haraka hata kama walikuja kuyarejesha tena, yalikuwa tayari yameingia doa. Natamani tujifunze jambo moja. Kutofautiana kwenye mahusiano ni jambo lipo. Hakuna mahusiano mtakuwa perfect. Lazima kutakuwa na tofauti kwa sababu ya kimtazamo, lakini mapungufu, malezi, makuzi, changamoto, elimu na uchumi na vitu vingine ambavyo vipo kwenye maisha ya binadamu ambao vinaweza kuleta utofauti. Na mwisho wa siku mkajikuta mnaingia kwenye magomvi ya hapa na pale, tofauti za hapa na pale. Lakini bado pia kuna upungufu wa mtu binafsi. Kwa sababu tunaamini ya kwamba hakuna mtu aliye kamili. Ikiwa na mapungufu fulani, tegemea pia na mtu uliye naye kwenye mahusiano atakuwa na mapungufu fulani. Hatakuwa kamili. Kwa kuwa hatakuwa kamili, lazima ujue kama kuna sehemu kuna utofauti. Sasa kuna mtu unakuta ameingia kwenye mahusiano karibia watu 10. Anaingia huyu anavunja, anaingia huyu anavunja. Tatizo ni nini? Kwa nini unavunja mahusiano haraka? Nini kifanyike pale ambako unagundua kama ninahisi nahitaji kuwa peke yangu? Ukiona hilo wazo linakuja, ninahisi nahitaji kuwa peke yangu, nahisi nahitaji kuachana na mwenzangu, kwa sababu either ya utofauti wa tabia, lakini pia wakati mwingine moyo unaweza ukasikia simpendi tena, kama vile moyo umekufa ganzi. Nini cha muhimu cha kufanya? Jambo la kwanza, Biblia inapoweza kutumika kwamba mnaweza kuachana kwa muda. Yaani maana yake unaweza kusema tuachane kwa muda, lakini wewe kwenye akili yako sema hebu ngoja nitumie muda kutafakari juu ya hiki ninachotaka kukifanya. Tafakari, yani kutafakari ni jambo la muhimu sana, na wengi wameingia kwenye kuvunja mahusiano kwa sababu ya kukosa muda wa kutafakari, muda wa kuwa peke yako bila kusikiliza ushauri wa ndugu, wa jamaa, marafiki. Muda wa kuwa peke yako kwanza, wewe ukajitathmini binafsi. Ndio jambo la muhimu, kama nikajitathmini binafsi, niliingia kwenye mahusiano kwa ajili ya nini? Nimeingia kupata au kutoa? Na kama ni kutoa, je, ninatoa? Na kama ninatoa, je, hakuna sehemu mwenzangu anatakiwa kutoa? Yes. Je, kuna faida ambazo nazipata kwa huyu mwenzangu ambazo ukweli siwezi kuzipata kwa mtu mwingine? Positive side ya mwenzako. Baada ya kuwa umejichanganua wewe mwenyewe binafsi, umegundua ya kuwa kuna vitu binafsi ninahitaji kutoa, kuna mapungufu amenivumilia. Unajitathmini binafsi kwanza, kuwa peke yako, kwa sababu unapokuwa peke yako ni kwamba unafungua sehemu ya ubongo ambayo imekuwa imezimwa kwa sababu ya kelele za maneno. Kwa hiyo mwisho wa siku umefikiria kwa kulingana na taarifa ulizoingiza kichwani. Kwamba unapoingiza taarifa kichwani ambazo zinakwenda kuwa stored kwenye subconscious, then zinaanza kupeleka maisha yako vile ambavyo umeingiza taarifa. Kwa hiyo maisha ya mtu mara nyingi yako vile na taarifa alizozipokea. Sasa unapojitenga kwa peke yako, manake unahitaji kuruhusu hata vitu ambavyo viko nje ya taarifa ulizonazo kukuongoza. Manake unataka sasa ubongo wako uende kufanya vitu kihalisia na sio kwa taarifa. Hapo ni kuepuka uoga, kuepuka ugomvi, hasira, chuki na kuviangalia vitu kwa mtazamo wa mtu aliyeko nje.
na kwa picha iliyo sahihi. Kwa unapokwisha kutafakari juu ya wewe mwenyewe, kujiona wewe unataka kwenda wapi, unataka kufika wapi kwenye maisha yako, unatamani kuimpact nini kwenye maisha ya mtu mwingine, na then unakuja kwenye upande wa mwenzako, yule ambaye unafikiri anakuboa, unafikiri ya kwamba umefanya jitihada za kutosha na bado unahisi kuna mwingine aliye bora zaidi yake. Kwa kufikiria hivyo lazima utafakari ni kitu gani ambacho yeye kwanza yuko bora, lakini pia unadhani ni vitu gani ambavyo akibadilika atakuwa bora. Kuna mapungufu ambayo yamekukera lakini unahisi yanaweza kubadilika, na yakibadilika unadhani atakuwa bora kwako. Kwa hiyo unapogundua vitu ambavyo unadhani vikibadilika kwake vitakuwa bora, wekeza. Kabla ya kufikiria kuwekeza, rudi kufikiria unadhani kuna vitu gani wewe binafsi ambavyo unahisi vitakuwa vinamboa lakini amevumiliana na wewe. Mapungufu yako kwake ambao unadhani yameleta yeye kukuvumilia zaidi. Angalia sehemu yake yeye kwako ambako unadhani yeye angelikuwa akwisha kuacha lakini amekuvumilia. Ukishaona hivyo, tulia, fikiria unadhani ni nini kifanyike. Unadhani utafika na huyo mtu kule unakohitaji kwenda, ikiwa utapunguza mapungufu yako na kumfanya yeye ajisikie furaha, lakini pia ikiwa na yeye kuna sehemu anatakiwa afanye. Kuna kitu cha kuzingatia kwenye ishu ya mapungufu. Na hapa kwenye mapungufu kuna wakati mapungufu ya mtu yanaweza kuwa sio mapungufu, in fact ni mtazamo wako. Ndio maana unahitaji kuwa na muda mwingi wa kutafakari, kuruhusu uchanganuzi wa zile changamoto. Nasema kiini kikubwa ni muda wa kutafakari. Yaani kii kubwa inabeba kila kitu ambayo itakupatia ufumbuzi. Hapa sikwambii usiachike au usivunje au ufanye nini. Ninachokwambia ili ufanye maamuzi ambayo hayatokuja kukuletea majuto. Fanya maamuzi ambayo hutakuja kurudi nyuma. Na ili ufanye maamuzi ya hivyo lazima uwe na muda mwingi wa kutafakari, kujua vitu halisia. Na inawezekana ni mtazamo wewe unadhani wanaume wanatakiwa kuwa hivi, kumbe hawako hivyo. Au unadhani wanawake wanatakiwa kuwa hivyo, kumbe sio wote wako hivyo. Ukikutana ambaye yuko tofauti na yule uliyemtegemea, unaendaje? Tafakari. Hii tafakari lazima, kuna wakati unahitaji, na ni wakati wote by the way, ni wakati ambapo unahitaji nguvu itokayo nje ya fikra za kibinadamu ili kusaidia, na ni nguvu ya Mungu. Usisahau maombi. Unapokuwa katika hali ya kutafakari, kutengeneza mahusiano yako kwa peke yako, kuyaona kwa picha iliyo halisia, unahitaji maombi, kuomba. Kuna mtu anasema simuhitaji Mungu, kila kitu kinawezekana. Hapana, haya mahusiano yameasisiwa na Mungu, na nikushauri kuna wakati utamhitaji Mungu. Ukitembea peke yako hutaweza, kwa sababu kwanza binadamu hawezi kumbadilisha binadamu mwingine. Mungu peke yake ndiye ana uwezo wa kumbadilisha mtu. Kwa hiyo kwa kuwa Mungu anaweza kumbadilisha mtu bila hata mtu mwenyewe kutaka, kwa sababu anatoa neema inayomshawishi mtu kubadilika, si ndio? Mtu mwingine anaweza akawa anafanya jambo ni kosa, lakini hajui kwamba anakukwaza. Na hata ukisema hili linanikwaza, hiyo jambo haingii akilini ya kwamba unakelekaje na hili. Mfano, unaweza kuwa unapenda taarifa. Taarifa, si ndio? Ukifanya hivi nipe taarifa, ukifanya hivi nipe taarifa, ukifanya hivi nipe taarifa. Lakini kuna mwingine anataka maisha ya uhuru, ndio asili yake ndivyo alivyo. Anataka akifanya kitu asiwe responsible kwa mtu. Sasa wewe unaona hilo jambo kama linakukera, lakini kwa mwenzio hilo jambo ni la kawaida na yuko sawa, ni mtazamo wako ndio uko tofauti na mtazamo wake. Sasa hilo jambo lisikukere ukafika sasa huyu siwezi kuishi naye milele. Hapana. Tafakari ya kwamba je, hili jambo lina tatizo au ni mimi mtazamo? Aidha uchague mawili, ubadilishe mtazamo, uende naye vile alivyo, kama jambo lenyewe sio dhambi, Au umuombe Mungu anayeweza kugusa moyo wa mtu huyo kumbadilisha. Ikiwa unaona maisha mengine sehemu kubwa yuko positive, sehemu nyingine ana msaada, lakini ni hapo tu mmetofautiana. Hiyo itakuwa njema sana. Usiwe na haraka kuvunja mahusiano. Zingatia vipengele muhimu. Tafakari, kuwa na muda peke yako, omba. Haya maisha ni ya kwako. Kwa hiyo usitegemee watu wakuamulie. Wakikuamulia siku ukiteseka utawalaumu. Na kama wakikwambia usiendelee na ukaendelea, siku ukigundua ulitakiwa kukosea, ulitakiwa kuacha, utahisi majuto zaidi. Utasema, kwa nini sikuwasikiliza? Kwa ni vizuri ukafanya maamuzi binafsi. Na hata kwenye counseling sio vema kumfanyia mtu maamuzi, inabidi afanye maamuzi mwenyewe. Kwa nachokwambia, sikwambii uvunje au usivunje, lakini nachokwambia kuwa na muda mwingi wa kutafakari ili uondoe taarifa zinazokufanya uamue, uende nje hata wakati mwingine wa taarifa ili upate kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Neno la Mungu ni nje ya taarifa ulizonazo, kulingana na Roho Mtakatifu atakusaidia. Mwingine anaweza akawa sio Mkristo sawa, lakini bado tunaamini kuna nguvu ya ziada tunahitaji, na ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo usiache kuomba. Mahusiano yako ukihitaji yawe na amani, yanahitaji mtu wa tatu ambaye ni Mungu, sio binadamu. Nyinyi wawili na Mungu mtaweza kusolve migogoro. Uchumba unatakiwa kuvunjwa, kuna wakati wa kuvunjwa, lakini usiwe na papara. Kitu kingine ni ndoa. Ndoa it's tough. Kuvunja sio rahisi kama uchumba. Inaweza ikaacha maumivu ambayo kwa kweli yanaweza yasipone milele. Usiwe na haraka hata katika hilo. Mshirikishe mtu wa tatu. Ukiona nyinyi wawili mmeshindwa kusolve mgogoro na unaamini kuna nguvu ya ziada inahitajika, hebu shirikisha Mungu. Usiwe na haraka, usije ukajuta. Asante. Kumbuka kusubscribe, kushare.